Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, tumetoka kushuhudia mechi mbalimbali barani Afrika zikichezwa katika mechi za kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunashuhudia tayari kuna vilabu 8 vimeweza kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo tunashuhudia kunako ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi tulikuwa tukiwakilishwa na klabu ya soka Yanga Sports Club kwa upande wa nchi ya Tanzania, lakini isivyo bahati kwa upande wa klabu ya soka Yanga, wao wameweza kuishia katika hatua ya makundi kwa kumaliza katika nafasi ya tatu katika kundi A. Sasa ngoja tukafahamu vile vilabu 8 ambavyo vimeweza kwenda robo fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya kwanza ni Al Hilal Omdurman kutoka katika nchi ya Sudani. Klabu ya pili ni AS FAR Rabat kutoka nchini Morocco. Klabu ya tatu ni Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini. Klabu ya nne ni Esperance Tunis kutokea Tunisia. Klabu ya tano ni MC Alger kutokea nchini Algeria. Klabu ya sita ni Masandawana ama Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Klabu ya saba ni Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Klabu ya nane ni Pyramids kutokea nchini Misri. Kwa hiyo tunaona klabu ya soka Yanga wameshindwa kuingia katika hivi orodha ya vilabu 8 ambavyo vimekwenda robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa upangaji wa draw kutafuta nani na nani watakwenda kukutana katika robo fainali katika michuano hii mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia katika video yetu hapa kuna Al Hilal na MC Alger walikuwa kundi moja, AS FAR Rabat na Mamelodi walikuwa katika kundi moja, Orlando na Al Ahly walikuwa katika kundi moja, Esperance na Pyramids walikuwa katika kundi moja. Timu za juu ndizo timu ambazo zimemaliza vinara katika makundi yao, huku timu za chini ndizo timu ambazo zimemaliza katika nafasi ya pili katika makundi yao. Kwa hiyo hapa Al Hilal mpinzani wake anaweza kuwa Mamelodi, Al Ahly ama Pyramids, huku FAR Rabat mpinzani wake anaweza kuwa MC Alger, Al Ahly ama Pyramids. Na kwa upande wa Orlando Pirates mpinzani wake katika robo finali anaweza kukutana na MC Alger, Mamelodi Sundowns ama Pyramids, huku Esperance mpinzani wake anaweza kuwa ni MC Alger, Mamelodi Sundowns ama Al Ahly, kwa sababu tunashuhudia waliomaliza katika nafasi ya kwanza watakwenda kukutana na nafasi ya pili, lakini timu ambazo zimemaliza nje ya kundi lake. Kwa mfano kama timu ilikuwa kundi A, basi mpinzani wake atakuwa ni kutoka kundi B, kundi C ama kundi D. Kama amemaliza katika nafasi ya kwanza atakutana na mtu ambaye amemaliza katika nafasi ya pili. Kama amemaliza katika nafasi ya pili atakutana na mtu ambaye amemaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi fulani. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho ambacho kimeweza kujiri kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tuachane na ligi ya mabingwa barani Afrika, tuje katika kombe la shirikisho, kwa sababu kombe la shirikisho ndilo kombe ambalo Watanzania wengi kwa sasa wanalitolea macho kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club katika michuano hiyo. Sasa fahamu Simba yeye alikuwa katika kundi A kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba Sports Club akaweza kufanikiwa kuibuka mshindi wa kundi hilo, yani ameweza kuongoza kundi hilo, ambapo Simba tunashuhudia amekuwa kinara, huku nafasi ya pili ikamatwa na CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria. Lakini kundi B, klabu ambayo imemaliza kinara ni RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, nafasi ya pili ni Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, na kundi C alomaliza kinara ni MC Alger kutokea Algeria, huku ASEC Mimosas akimaliza katika nafasi ya pili. Lakini katika kundi D aliyemaliza kinara ni bingwa mtetezi ambaye ni Zamalek, katika nafasi ya pili yuko Al Masry. Kwa tunaona kwa mujibu wa robo fainali hivi ndivyo vilabu 8 ambavyo vimeweza kwenda robo fainali michuano mikubwa ya klabu kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa draw itakwenda kuwaje? Fahamu utaratibu ni ule ule kama wa klabu bingwa barani Afrika. Ukimwangalia Simba Sports Club, yeye alikuwa kinara katika kundi A, kwa hiyo mpinzani wake yeye itakuwa ni timu kutokea kundi B, kundi C ama kundi D ambaye amemaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo draw itakavyoenda kuchezeshwa, Simba Sports Club kwa sababu yeye ni kinara katika kundi A, ana uwezekano mkubwa akapangiwa Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast ama Al Masry kutokea Misri. Kwa hiyo hawa ndio wapinzani watatu katika ile draw ambayo Simba watakwenda kuiangalia. Basi kwa upande mwingine mmoja wapo kati ya watatu Simba anaweza kukutana naye, lakini kwa upande wa RS Berkane, yeye mpinzani wake anaweza kuwa CS Constantine ambaye alikuwa kundi moja na Simba, ASEC Mimosas ama Al Masry.
Lakini kwa upande wa mcalger kutokea katika nchi ya Algeria, yeye mpinzani wake anaweza kuwa csconstantine, Stellenbosch ama Al Masry kutokea katika nchi ya Misri. Na Zamalek yeye mpinzani wake yeye anaweza kuwa klabu ya soka ya csconstantine, Stellenbosch ama ASEC Mimosas. Kwa hiyo tunaona katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa, Simba wapinzani wake tumeshawafahamu, mmoja wapo anaweza kudondokea katika mikono ya mnyama Simba Sports Club. Na Simba katika mechi yao ya robo fainali ya kwanza wataanzia ugenini, kisha watazichanga karata zao vizuri na kurejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kuhitimisha mechi ya mkondo wa pili. Kwa hiyo kama Simba akiweza kucheza vizuri ugenini, kuna uwezekano mkubwa Simba akaweza kwenda nusu fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukimwangalia Stellenbosch ni klabu ambayo kwa sasa inachipukia pale Afrika Kusini, haina uzoefu sana na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama Simba akiangukia kwa Stellenbosch, kuna uwezekano mkubwa akafanya vizuri, lakini Simba anaweza kukutana na ASEC Mimosas katika robo final. ASEC Mimosas ni klabu ambayo Simba wamewahi kucheza nayo pale nchini Ivory Coast katika mechi za ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Tunashuhudia ni klabu ambayo ina wachezaji wasumbufu wasumbufu, lakini Simba anaifahamu vizuri ASEC Mimosas. Kwa hiyo kama akiangukia katika mikono ya ASEC Mimosas, kuna uwezekano mkubwa akaibuka na ushindi, kwa sababu Simba anaifahamu ASEC Mimosas vizuri. Lakini bila kusahau Simba anaweza kukutana na Al Masry. Al Masry ni klabu kubwa barani Afrika ambayo imekuwa na historia ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho mara kwa mara, lakini Simba tunashuhudia ni klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wakaenda pale Misri kucheza na Al Masry na kuweza kutoa burudani safi na kuweza kuqualify kwenda robo final, kwenda nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa huyo kama ni mdau wetu, mdau unaifuatilia Simba Sports Club, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa kwa ajili ya kutafuta timu ambazo zitakwenda kucheza robo fainali kama michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Je, kwa upande wako wewe unataka kuiona Simba ikipangiwa timu gani kati ya hizi tatu? Yani Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast ama Al Masry. Kwa hiyo tuambie wewe unatamani kuiona Simba ikienda kukutana na timu gani? Kwa jinsi ya kujibu swali letu, unashuka chini ya comment hapo na kwenda kuandika maoni yako jinsi gani ambavyo unataka kuiona Simba ikienda kucheza na mpinzani gani. Je, kama ni yote ule umogopi, sema tumuogopi yote. Comment hapo katika comment section ili tuende sawa. Tunakumbusha tu kama bado hujaungana na familia ya 25 Media, tunakusii ubonyeze neno subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa na matukio motomoto, kwa sababu pindi tu draw ya kombe la shirikisho itakapokwenda kuchezeshwa, basi moja kwa moja tutakusogezea hapa mezani ni mpinzani gani ambaye Simba atakwenda kukutana naye. Tutamchambua kiundani zaidi historia yake katika michuano ya kombe la shirikisho na rekodi zake katika michuano hii. Kwa hiyo dondosha maoni katika comment hapo na studio yasoma maoni yako.